Jemadari Delphin Kalembe Ngoma Nzito, unatoka tarafani Fizi. Tumesikia siku tatu mlikuwa kwenye mapambano kwenye milima ya nyanja za juu ya tarafa la Fizi. Tuambie mapambano hayo yamepitikana namna gani, kwa sababu tumesikia kwamba kulikuwa hata mateka ambao mmeyashika. Je, hizo habari ni za ukweli?
Hiyo ni kweli, maana hizi siku mbili zilizopita tulikuwa katika mapambano na tulipambana na adui zaidi, lakini tulifaulu kushika mmoja wao.
Kwa nini mapambano mara kwa mara Rugezi, sekta ya Lulenge, sekta ya Itombwe na hata sekta ya Mtambala, tunasikia FABB Chigwaneo wanapambana mara kwa mara? Hiyo hali inatokana na nini hasa?
Maana huko nasikia Rugezi, Lulenge wala ingine nafasi wanapambana, maana adui aliyekuja anavizia kukamata nchi yetu ila shuke Misisi mpaka Kalemi mpaka Lubumbashi, lakini hawezi pata njia.
Kiongozi, labda utuambie, inakuwa miaka kadhaa unafanya kazi kwenye milima ya Fizi, labda utuambie hali halisi kwa sasa iko namna gani? Je, kuna usalama ng'ambo kule ama?
Hakika gisi adui alikuja kwa wingi na alikuwa na nguvu, lakini tumezishusha. Kwa hiyo hali ya hizi masiku adui amekusha regea.
Jemadari Delphin Kalembe, tumesikia umekamata mtu mmoja mateka, iko namna gani?
Jemedari, kwa sasa
Je, umekuja naye ama iko namna gani?
Yule mtu ambaye niliyeshika mateka yuko hapa.
Minembwe wako Wanyamurenge miaka kadhaa kabisa na unapambana nao pale. Espoir gani unapatia population iko Uvira, paske mulango ya Kabambi ni Minembwe, Minembwe pour wafike Uvira? Espoir gani unapatia population kwanza ya Uvira?
Asante, unasema mzuri. Mimi niliwaambia mimi sipambanii Uvira wala Fizi, napambania nchi nzima. Na adui mwenye kuketi Minembwe ni adui wa nchi mzima. Espoir kwa wakongomani wote na wazalendo wote, wazalendo wangali, hakika amani tarejea Uvira na Kongo nzima.
Détenu ambayo umekuja naye, je, anaweza akafika mbele ili na aongee mbele ya media namna gani amefika hapa Uvira?
Ataweza kafika, mumtizame, mengi yatakuwa mbele.
Tusaidie basi wa tupate kuongea naye kidogo.
Ule deteni yaka bango mbango.
Akamtamwitondera.
Zimukolanga muyita.
Jambo kijana.
Jambo sana.
Ungejitambulisha kwa majina?
Jina langu Byiringiro Sironi.
Biringiro?
Sironi.
Ulijikuta kwa mikono ya bazalendo namna gani?
Bari kuba M23 ilifika kwetu, ilikuwa na kamata kupatro na kubeba kwa mafunzo. Tunapase banatubeba kule Minembwe. Kaona kukuwa na Banyarwanda na siwezi weza. Ninatoka na silaha na grenade na kuya.
Kwenu umetokea sehemu gani baada ya kufika Minembwe?
Basi hiyo Hiyo ingine inaisha, hiyo ingine.
Kwetu ni Masisi.
Na vile nasema kwamba ni Masisi.
Basi.
Jemadari, kwa sasa unafika Uvira na hapa Uvira bonde la mto Ruzizi utaelekea, kuna changamoto kubwa sababu wapo wengi wa jemadari ila kazi haifanyiki. Wewe unakuja utakuwaje?
Mimi nakuja onana na wenzetu hapa Uvira, lakini kutoka kwangu huku nitafanya surprise moja mpaka niingie huko niangalie kama ni nini.
Na ujumbe gani sasa unaletea wale majemadari wengine ambao wako bado mo distraction, hawataki kufanya kazi ipasavyo? Unawaambia nini?
Ujumbe ninao ni kuja watazama, nisikie hali yao, tukishaongea tutajua la kufanya.
Raia wengi wa Uvira wanasikia jina la Jenerali Ngoma Nzito, hawakufahamu. Je, unaandaa kikao au meeting wala hakuna?
Kwa hiyo mimi nakuja sijaandaa kitu. Nikisha wasiri ndani ya mji nitajua la kufanya.